Francis Mburu na wanawe wawili walijipata katika jumba la Integrity Center baada ya makazi yao katika mitaa ya kifahari ya Karen na Riverside kuvamiwa na makachero wa EACC wanaojaribu kukitegua kitendawili cha fidia ya kipande cha ardhi cha Ruaraka. Wengi wakimsikia tu bila kumfahamu vyema mfanyibiashara huyu mkwasi aliyetia kibindoni mamilioni ya pesa kama fidia ya ardhi ya Ruaraka.
Do you know me? I don't show off. And I'll never show off in my life. I'm a down-to-earth person. But they're hurting me for nothing. Nothing. I'm not a billionaire. I'm just a rich man. Not very rich man. A man on the streets. But I'm very disappointed with the Kenyans.
Mburu akiavalia njuga masuala yanayogubika fidia ya shilingi bilioni 3.9 aliyopata kufikia sasa kutoka kwa serikali. Alilipwa na serikali shilingi bilioni 1.8 kati ya shilingi bilioni 2.4 alizokuwa akidai kutokana na ujenzi wa nyumba 196 katika kipande cha ekari 34 ambapo maafisa wa GSU wanaishi. Pia alilipwa shilingi bilioni 1.5 kati ya shilingi bilioni 3.2 alizokuwa akidai serikali kutokana na ujenzi wa shule ya msingi ya Drive-In na ile ya upili ya Ruaraka katika kipande cha ekari 13.5. Vilevile alilipwa shilingi milioni 600 kama fidia ya kipande cha ekari 2 wakati wa ujenzi wa barabara ya Outer Ring.
The value there is 400 million per acre. That's official value, open market. I've been selling this land to Kenyans for 200 million per acre. My land, original land was 96 acres. Now what I have sold to the government is 54 acres. I've sold that land half of the value. Okay? The government has shut me up out of that land for the last 40 years. I bought that land when I was about 30 years. They have never been benefit.
Gavana wa Nairobi Mike Sonko katika kikao na kamati ya seneti inayochunguza sakata hii ya Ruaraka alisema ardhi hiyo ni ya umma na kuwa Mburu hakufaa kufidiwa. Aidha, Sonko akidai stakabadhi ambazo Mburu alitumia kupata fidia zilikuwa gushi. Mfanyibiashara huyo hata hivyo akitishia kuishtaki serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nairobi kwa kumpaka tope.
Believe me, I'm coming out with 25 billion shillings. Of course, if they want me to refund 1.5 billion shillings from 25 billion shillings from the governor, I will. And I feel I might as well even go to Zimbabwe and settle there and other places. And we are doing other big businesses for Mwananchi up country there. This is a small business, my brother. It's a very small business, but they have spoiled my name. It's very sad they have spoiled my name. And once we settle this, I think I'll settle this matter in Dubai International Court. I'll sue for $200 million.
Lakini iweje Mburu alizigawanya shilingi bilioni 1.5 alizopokea kama fidia kutoka kwa Wizara ya Elimu mwezi Januari mwaka huu kwa zaidi ya kampuni 30 na watu binafsi katika muda wa siku 20? Na alikuwa na lipi la kuficha?
Those are my companies. I've got over 50 companies. So you put small money there, you put another one there, you put that. And that's happened when they blocked my funds. They said they came and blocked my fund. I could not withdraw. Okay? This is what happened. So when I got an opportunity to instruct that company to withdraw the money,
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.